Ila tu nimependa nizungumzie kwamba leo ni tarehe 9. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa Al-Muharram. Kwa hiyo leo ni Tasua, inaitwa Tasua, na baadhi yetu tutakuwa tumefunga walilahi alhamdu. Wengine kama walighafilika, basi kuswali hapa ni taufiki ya Allah ili usikie haya. Kama hukufunga leo Tasua, basi fahamu kwamba kesho ndiyo Ashura yenyewe. Kesho ndiyo Ashura yenyewe, yani tarehe 10 ya Al-Muharram, ambayo ina fadhila kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga Ashura na akasema, nataraji kwa Allah kwa somo hii ya Ashura ya tarehe 10 ya Al-Muharram iwe ni kafara ya madhambi ya mwaka mzima uliopita. Saumu ya kesho ya Ashura ni kafara ya madhambi ya mwaka mzima uliopita nyuma, sababu huu ni Al-Muharram, ni mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu. Kwa maana mwaka uliofunga kwa Dhulhijja, mwezi 12, mwezi wa 12 wa Kiislamu ni Dhulhijja, mwezi uliokwisha. Sasa saumu ya kesho ya Ashura ni kafara ya madhambi ya mwaka mzima. Kwa hiyo sisi ambao kwamba Allah ametujalia tumefunga leo, Allah takabali saumu zetu, tutamalizia na kesho. Kwa nini tumefunga leo? Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema baada ya kujua kwamba Mayahudi wanafunga siku ya kesho tarehe 10 ya Ashura, na yeye amekuja kutofautiana na mila zote, amekuja kutofautiana na al-Yahudiya wan Nasraniya. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nitabaki hai mwakani, nikiwa hai mwakani, nitaanza kufunga tarehe 9 hii ya leo Tasua. Kwa hiyo tumefunga leo Tasua kwa kuwa Rasuli alayhi salatu wassalam aliahidi kwamba ataifunga Tasua, lakini hakufika ule mwaka akafariki alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunasema kwamba lau angelikuwa hai angefunga Tasua. Sisi tunafunga Tasua kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tutamalizia kesho kufunga Ashura insha Allah taala. Tunafunga Tasua kutofautiana na Mayahudi. Tunafunga Ashura, ndiyo siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa Musa kutoka mikononi mwa Firauna na jeshi lake. Musa alayhi salam ambaye ni nabii wetu alifunga Ashura kumshukuru Allah kwa kumnusuru, kumtoa katika mikono ya kidhalimu ya Firauna na jeshi lake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na huyo Musa kuliko ni nyinyi Mayahudi. Sisi Musa ni ndugu yetu, tuna haki zaidi na Musa kuliko ni nyinyi. Akafunga Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amara bisiyamihi, na akawaamrisha Waislamu wafunge Ashura, na malipo yake ni kafara ya madhambi ya mwaka mzima uliopita. Kama hukufunga leo, usipitwe na siku ya kesho. Wako wanasema utafunga kesho na kesho kutwa. Ukikosa tarehe 9 basi funga 10 na 11. Lakini hadithi iliyothibitisha kufunga siku ya 11 haikuthibiti. Wanawazuoni wa hadithi hawaithibitishi. Katika hao ni Al-Allama Al-Albani rahimahullah, bingwa wa wanawazuoni wa hadithi, hakuithibitisha kwa maana hadithu dhaif. Kwa hiyo kama umepitwa na leo, basi funga kesho. Na hakuna ubaya kuifunga ikiwa imepwekeka kwa dharura kama hiyo. Hakuna ubaya. Wanazuoni wamesema hakuna ubaya kufunga, ila usikose saumu ya kesho ya Ashura. Na wale ambao wana ndugu zao, wana wazazi wao, wawapendelee kheri hii. Mtu ampigie simu mama yake kijijini, ampigie simu baba yake alipo, ampigie simu mtoto wake, kesho funga Ashura,